Falamma nasu ma dhukiru bihi, zoezi liliendelea, wavuaji wanavua, wanawahonga watu wengine, wananunua kimya chao, watu wa kundi jingine, na kundi la tatu au ndo la pili likawa linakataza maovu. Wakaenda hivyo. Falamma nasu ma dhukiru bihi, wale wenye kufanya makosa walipodharau yale mawaidha wanayokumbushwa kwayo. Falamma nasu, walipodharau, sio kusahau ile ya kughafilika, maana ndo wanakumbushwa kila siku. Walipodharau yale wanayokumbushwa, yani maana yake falamma taraku, walipoachilia mbali, ma dhakarahum bihi sulahauhum, walipoyaachilia mbali yale mawaidha wanayokumbushwa na wale wema miongoni mwao. Taraka nasu litarku nasi lishai'i, mtu ukiambiwa kaacha kitu, waataradhu an qabuli nasiha, na halafu mtu kanasihiwa we akawa ni mgumu kukubali nasaha, i'radan kulliya, kakataa totally, hasikii chochote, ananasihiwa hasikii, huyu ndo anaambiwa kasahau nasu. Maana nasaha zinaenda hazisaidii kitu, muda unaenda, wanakariri kosa kila siku. Kwa hiyo Allah anasema hawa wamedharau makusudi, sio kwamba hawajui wala si kwa sababu hawajakumbushwa. Sasa walipofikia stage hiyo, mawaidha yanaenda hayasaidii kitu, na wana msaada wa watu wengine wanaowakinga wasiambiwe. Allah anasema alichukua maamuzi, anjaina alladhina yanhauna anisui, tulifanya operation maalum. Anjaina alladhina yanhauna anisui, tuliwaokoa wale waliokuwa wanakataza mabaya, wale waliokuwa wanakemea kemea, angalau wanasema sema. Allah alikuwa kakubali dharura yao, wale aliwaokoa. Na mara nyingi zikija operation za kuangamizwa watu huwa wanaokolewa wasiohusika, ambao kutokuhusika kwao inaonekana juhudi waliochukua, angalau walisema. Kwa hiyo Allah alipoamua kuwaadhibu watu wale, aliwaokoa wale waliokuwa wanakataza maovu. Anjaina alladhina yanhauna anisui, tuliwaokoa wale ambao walikuwa wanakataza maovu. Yani najaina nahina, tuliwaokoa wale wakatazaji, anil fasadi fil ardi, waliokuwa wanakataza kufanya ufisadi, uharibifu, makosa katika ardhi. Wale Allah aliwaokoa wakawa wako salama kabisa. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin, waliodhulumu nafsi zao, yale makundi mawili, kundi la wafanyaji makosa na kundi la wale waliokuwa wamejizuia wasiwaambie chochote, wale wote kundi moja. Waliokataza na kuamrisha mema waliokolewa, lakini waliobakia wengine wote Allah akawachanganya kwenye adhabu. Wa akhadhna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin, tukawaadhibu wale ambao wamedhulumu nafsi zao kwa adhabu mbaya. Akhadhna dhalimina al-usata, tuliwaadhibu madhalimu waliokuwa wanafanya maasiya, walioasi amri za Allah. Biadhabin shadidin, tuliwaadhibu kwa adhabu kali. Wahumu alladhina, na walioadhibiwa ni wale ambao irtakabul munkar, waliofanya maovu, na wale supporters wao. Hawa Allah aliwaadhibu bima kanu yafsukun, kwa sababu ya uasi wao. Bisababi fisqihim wa isyanihim li amri llahi, waliadhibiwa kwa sababu ya uasi wao wa kutokutii amri za Allah, waliadhibiwa. Falamma atau amma nuhu anhu, walipofanya jeuri ya kutokusikiliza yale wanayoaidhiwa, kuyaendea mambo ambayo wamekatazwa, qulna lahum kunu qiradatan khasiin, tuliwaambia hapo kuweni makima mliodhalilika. Hapo ndo walipogeuzwa kima.
Wakarukia rukia miti kwa muda wa siku 3, wakala matunda mabichi. Baada ya siku 3 wakaangamia. Falamma atau amma nuhu anhu, tulipojiridhisha hawa ni watu jeuri, hawasikii tena, walipoifanyia jeuri amri ya Allah na kudharau yale mawaidha walokuwa wanapewa, yani falamma stasu watakabbaru, walipokuwa wanazidisha uasi kwa maksudi na kibri, antarki manuhu anhu, kuyaacha yale wanayokatazwa hawataki. Qulna lahum kunu qiradatan khasiin, tuliwaambia nyinyi kuweni makima mliodhalilika. Yani masakhnahum ila qiradatin wa khanaziri, tuliwageuza sura zao wakawa si binadamu, wengine wakawa ni makima na wengine wakawa nguruwe. Kwa hiyo alikuwa mtu sasa hivi alafu anaonekana ni nguruwe. Alikuwa mtu muda mfupi uliopita anaonekana kima. Aliwageuza Allah subhanahu wa ta'ala sura zao na maumbile yao, wakawa kama wanyama. Wal maana, na maana, annahum udhibu awalan, watu wa kijiji hicho kwanza waliadhibiwa biadhabin shadidi, kwa adhabu kali. Allah aliwaletea adhabu kali. Falamma lam yartadau, kwa hiyo adhabu ya kimaumbile pia haikuwafunza, hawakukatazika. Watamadu, wakaendelea na makosa yao, fi tughyani, katika amri kwa makusudi. Musikhu, hatua ya mwisho ndo wakageuzwa wakatolewa kwenye ubinadamu. Musikhu waligeuzwa qiradatan wa khanazira, waligeuzwa kima na nguruwe. Naweza kuja adhabu wakasema it's nothing but the natural disaster, haya ni majanga ya kimaumbile tu. Adhabu haikuwabadilisha, Allah ndo akawageuza kabisa makima na nguruwe. Walhasil, uhakika wenyewe ni kwamba anna ashab alqaryati, hakika ya watu wa kijiji hicho, inqasamu thalath firaqin, waligawika makundi matatu kama tulivyoambiwa huko juu. Firqatun, kundi moja, asat, ni kundi la waasi, waliasi. Fahalla biha aladhab, kundi hili likathibitikiwa na adhabu. Wa firqatun, na kundi jengine, nahat, lilikataza maovu yaliyokuwa yanafanyika. Wa wa'adhat, na lilijitahidi kutoa mawaidha na nasaha. Fanajaha Allahu min aladhabi, kundi la watu wenye kutoa nasaha Allah aliliokoa na adhabu. Wa firqatun, na kuna kundi jingine la tatu, i'tazalat, lilikuwa limejizuia, limenyamaza kimya, halitemi wala halimumunyi, lipo tu la watu hawa. Falam tanha, halikukataza maovu, wala mtukarifu almaasiya, wala halikufanya yale maovu yanayofanywa na watu wengine. Wao hawafanyi lakini hawakatazi. Waqad sakatat anha alquran, Qurani haikutwambia hawa wamefanywa nini. Anasema Sheikh, walioamrisha mema na kukataza maovu wameokolewa, waliofanya maasi waliangamizwa. Hawa waliokuwa wamenyamaza kimya, anasema Sheikh, Qurani haikutuambia wamefanywa nini, lakini rai za mashekhe wengine wanasema hao walionyamaza kimya walikuwa ni watetezi wa wenye kufanya makosa. Kwa hiyo lilipokuja shauri lao limewachanganya wote, kwa hiyo hakubakia hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yuqalu lilabdi yawm alqiyama, mja wa Allah siku ya kiyama atakuja kuambiwa, atahojiwa. Kila mtu yuko mbele ya Mola wake siku hiyo. Abdi, Allah anamuuliza, mja wangu, ma mana'aka an taqula fi kadha wa kadha, wewe siku fulani mahala fulani saa ile pale linafanyika jambo kadha wa kadha, upo na unajua kilichokuzuia usiseme nini? Ma mana'aka, kitu gani kimekuzuia antakula, angalau kusema tu, fi kadha wa kadha, kuhusiana na suala fulani fulani limetendeka mbele yako na unajua kwamba linaniudhi, kwa nini hukusema chochote?
Fayaqulu, huyo mja atasema, khashyatu nasi ya Rabbi, kilichonizuia siku ile nisiseme uoga wa kuwaogopa watu ya Rabbi, wangenifunga wale, wangeniua mimi, wangenipiga, ningechukuliwa na watu wasiojulikana, na watu wanatisha viumbe wako. Ndo sababu hiyo mtu anatoa anajitetea. Kwa nini hukusema? Anasema khashyatu nasi ya Rabbi, kilichonizuia ni kuwaogopa watu ya Rabbi. Kwa hiyo Allah naye atamwambia mja wake huyu, fa iyaya kunta ahaqa an takhsha, wewe pale mimi ndo niliyekuwa ninastahiki kuogopewa zaidi kuliko hao watu. Kwa hiyo kama wewe uliwaogopa watu, wewe na hao uliowaogopa shauri moja, kumbe mlikuwa dhidi yangu. Kwa hiyo wewe ukiwatetea wenye kufanya makosa au ukawakandia wale wanaowanasihi wenye kufanya makosa, wewe utakuwa umeshirikiana na wenye kufanya makosa, maana yake. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas na yeye amesema, ma adri ma fuila bil firqati sakita, mimi sijui nini walifanywa watu wa kundi lililonyamaza kimya. Anajau am halaku, sijui kama wameokoka au wameangamia. Ibn Abbas anasema sijui nini walifanywa watu wa hili kundi la tatu. Kuna kundi la waasi na kundi la waliokuwa wanakemea maasi. Waliokemea wameokolewa, walioasi wameadhibiwa. Sasa hao wengine walionyamaza kimya, anasema hajui wamefanywa nini, lakini kipo walichofanywa, hata kama hatukijui, lakini hukumu yao na wao itakuwa ipo. Qala Ikrima, Ikrima naye kasema, falam azal bihi hatta araftuhu, sikuacha kupekua suala hili mpaka nikajua annahum qad najau, na hawa walionyamaza kimya nao walisalimika. Liannahum, kwa sababu karihu ma faalahu ulaika, na wao walikichukia kilichofanywa na wale waasi. Ile kusema Allah si atawaangamiza au atawapa adhabu, nye mnasumbuka nini kuambia? Anasema ile ni ishara ya kwamba walikuwa na wao wanachukia. Ikrima huyo. Kwa hiyo upekuzi wake anasema hawa pia walisalimika. Sasa sijui wameorodheshwa miongoni mwa walioamrisha mema na kukataza maovu, lakini yeye rai yake ni hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqaryata, walipoambiwa kaeni kwenye nchi hii, wakulu minha haithu shi'tum, kuleni humo mpendavyo, waqulu hittatun, semeni maneno ya kuomba radhi mnapoingia kwenye mji huo. Wadkhulu albaba sujada, mkiingia kwenye milango ya kuendea huko mjini, ingieni kwa unyenyekevu mbele ya Mola wenu. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khati'atikum, nitakusameheni makosa yenu, sanazidul muhsinin, na ninahakikisha nitawazidishia ujira fadhila wale watakaofanya vizuri baada ya hapo. Fabadala alladhina zalamu minhum qawlan, wakabadilisha waliodhulumu nafsi zao miongoni mwao maneno. Walipoingia mjini wakasema maneno, lakini ghaira alladhi qila lahum, sio yale walioambiwa waseme. Badala ya hita wakasema hinta, badala ya kuingia sujada wakaingia kinyume chake. Fa arsalna alaihim rijzan minas samai, tukawateremshia adhabu kutoka mbinguni. Bima kanu yazlimun, kwa sababu ya kudhulumu kwao, wamekosea. Wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat albahr, Ewe Muhammad, waulize Mayahudi kuhusiana na jamaa zao waliokuwa wanaishi kando ya bahari. Idh yaaduna fi sabti, walipofanya makosa siku ya Jumamosi. Idh taatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an, walipewa mtihani mgumu siku yao ya Jumamosi, samaki wanakuja nje nje. Wa yawma la yasbituna, na siku isiyokuwa ya Jumamosi, la taatihim, samaki hawaji. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, kama hivi ndivyo tulivyowajaribu kwa sababu ya uasi wao. Wamepewa mtihani mgumu. Wa idh qalat ummatun minhum, kumbusha kuna watu miongoni mwao walisema, lima ta'idhuna qauman, walisema kuwakataza wengine. Ndo nini kuwapa watu mawaidha? Allahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida, Allah mwenyewe akitaka atawahilikisha, atawaangamiza au atawaadhibu adhabu kali. Sasa nyinyi kufanya kazi isiyowahusu ndo nini? Qalu, waliogombwa wakajibu, maadhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Tuna sababu mbili za kuwapa nasaha ndugu zetu. Sababu ya kwanza, sisi tunatengeneza udhuru mbele ya Allah, asije akatuhesabu tunashabikia yanayofanyika. Na sababu ya pili, huenda nasaha zetu zikasaidia wakakoma wale watu wanaofanya makosa. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipodharau yale mawaidha wanayopewa, wanapewa na wenzao tu mjini pale. Walipodharau mawaidha wanayokumbushwa kwayo, anjaina alladhina yanhauna anisui, tuliwaokoa wale wanaokataza mabaya. Wa akhadhna alladhina zalamu biadhabin baisin, wale waliofanya makosa tukawachukua tukawapiga adhabu kali, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya kuasi kwao. Falamma atau amma nuhu anhu, walipoyafanyia jeuri yale wanayokatazwa kuyadumisha na kuyaendeleza, qulna lahum kunu qiradatan khasiin, tuliwaambia kuweni makima mliodhalilika. Tunaweka hapo kwenye aya 166. Kwa leo inatosha. Allah tuwafikishe tuje tuendelee na aya inayofuata darsa ijayo insha Allah taala. Wallahu aalam.
Na dharura kidogo, shida.
Insha Allah. Imamu anasema ana shida na kuongea nasi insha Allah. Kwa hiyo yeye akishamaliza ataomba dua biiznillah.